Habari ndugu msikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Msamaha ni zawadi ya nafsi yako. Msamaha huondoa mzigo wa moyoni. Kinyongo ni mizigo isiyoonekana lakini unauma au inayoondoa furaha yako. Mfano, ulimkasirikia rafiki yako kwa miaka miwili, lakini kila ukimkuta barabarani moyo wako unachemka. Ukiamua kumsamehe, mzigo huo unapotea na moyo unapata nafasi ya kupumua. Msamaha ni nguvu, si udhaifu. Kumsamehe mtu haimaanishi umeshindwa, bali umechagua amani kuliko vita vya moyoni. Mfano, wengine wanaona usipolipiza kisasi basi ni dhaifu, lakini ukweli ni kwamba aliye na nguvu zaidi ndiye anayeweza kutabasamu hata baada ya kuumizwa. Msamaha hukupa uhuru wa kuendelea mbele. Kushikilia chuki kuna kufunga kwenye historia ya maumivu. Msamaha unakufungua ili uishi sasa na kupanga kesho. Mfano, mwanandoa aliyeachwa akishirikisha hasira hawezi kuamini tena mtu mwingine, lakini akijifunza kusamehe anajipa nafasi ya kuanza upya bila kuumizwa na kumbukumbu za zamani. Msamaha hauhalalishi makosa, bali huponya nafsi yako. Kusamehe haimaanishi kukubali kilichofanyika kilikuwa sahihi. Ni kusema najua ulinikosea, lakini sitobeba maumivu yako maisha yangu yote. Mfano, mtu aliyedhulumiwa pesa zake anaweza kumsamehe mkosaji, si kwa sababu deni limefutwa, bali ili asiishi na chuki kila siku. Msamaha ni zawadi ya ndani yako. Anayenufaika zaidi na msamaha si yule aliyekosea, bali wewe mwenyewe unayeepuka msongo wa mawazo, huzuni na maumivu ya muda mrefu. Mfano, utafiti unaonyesha mtu anayesamehe ana afya bora ya moyo kuliko anayebeba chuki kila siku. Usisubiri mwingine akuombe msamaha ili uishi kwa amani. Chagua kusamehe kwa sababu nafsi yako inastahili kupumzika. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila tambua tu kwamba msamaha ni zawadi ya nafsi yako. Usisahau kusubscribe page yangu ili uweze kujifunza zaidi kila siku tunapokuwa katika somo hili. Somo hili ni kwa ajili yako na wewe mwenyewe litakusaidia na jinsi gani unaweza kuishi kimapenzi bila kuwa na migogoro katika ndoa yako au katika mahusiano yako. Asante na karibu tena.